Nasema kabisa kwamba mtu ampokelei simu mpaka baadaye sakata limetokea ndo anakuja kumpigia. Hata mimi nisingekupokelea kwa sababu wewe kipindi kile mimi nina shida, ili tusuluhishe ile jambo hamtaki. Leo hii mnakuja kumchafua, mnakuja kumwambia kwamba yeye anadharau ana nini. Kwa nini sasa na mtu nyinyi hamna shida naye, mwafu mwamwekea vikwazo, na yeye mwenyewe kishasema basi kwamba basi mtu ana haki ya kuvunja mkataba. Basi hizo kazi zote watu wangekuwa wanang'ang'aniwa, mtu ana miaka mingapi, hata kama aumwa atakafanyaje, ang'ang'aniwa huko chumbani aletwa na nini na kitanda aenda kafanye kazi humo. Mtu sana anavunja mkataba. Ukishavunja mkataba, sheria mrudishie mtu kile ile mshahara ambao huo kipindi ambacho wa mkataba wako ambao ulebaki, umpe kile kiasi ambacho anapaswa nini arudishiwe. Lakini wao wewe wenyewe wanakuja wanamfanyaje? Wanambambikia kwamba nidhamu sawa nayo, alafu leo wanaonekana wamemtumia barua hivi hivi. Just imagine unamwambia mtu ana nidhamu, alafu baadaye unakuja kumtumia barua umuite kwenye nini kamati yenu ya nidhamu kwamba hana nidhamu. Hivi ya kupa picha hiyo. Mtu ana nidhamu, umemwambia anayo nidhamu, alafu baadaye umtumia waraka kwamba hana nidhamu, tunamuita kwenye nini? Kwenye masaa yetu, kwenye nini kikao chetu, sijui kamati yetu ya nidhamu. Hivi ya akilini. Kwa hiyo hapo ni kitu ambacho kinafanyaje? Kinaonekana kuna misconception hapo. Baba zao wanazozielezea sizo. Mtu anataka wewe uongelee majambo, ulisuluhishe jambo, nyinyi mnamletea madharau. Lazima mtu naye amaindi. Ushanifahamu? Mwamfanya vitu vya ajabu, mmoja kumsingizia uza mechi, alafu huyo ndo anasaidia. Alafu baadaye mnakuja kumuona mtu sio. Kwa hiyo mtu yule mapenzi anaisha. Hata mke kama uko naye kila siku anakufanyia visa, lazima mapenzi ataondoka, utatafuta mtu mwingine ambaye anakufariji. Kwa hiyo yeye ameona hili bora, it's over. Hakuna timu ambayo iko nyuma yake, hakuna nini. It's over to me basi. Kwani Yanga amecheza watu wangapi pale? Yanga amecheza watu wengi, wameondoka, wengine wamekuja, wameondoka wakarudi. Hicho ni kitu cha kawaida. Na yeye mwenyewe anaweza akaondoka pia, akitaka karudi, mapenzi akirudi tena, hamu ikirudi atarudi kama huyo mtu akiondoka, kwa sababu ile Yanga hawezi kukaa milele. Wamepita viongozi wengi, wamepita wachezaji wengi, leo hii hawapo, wamekuja wengine. Ushanifahamu? Na mpira ni about nini? Muda tu. Ushanifahamu? Kwa hiyo sasa wao wasimchukulie yule mtu na kumpakaza ili ifanyaje aonekane yeye ndo mwenye makosa, wakati wao wenyewe ndo mtu aliwapa option. Alafu baadaye mnakuja kumtukana bi mkubwa, mnakuja kumtukana mtu, mnakuja kuwaita watu mandazi, watu nini. Alafu nyinyi wenyewe pia mmezaliwa nao wao mama mnaoita kina mandazi. Alafu nyinyi mnategemea mtu roho yake kabisa irudi aje kuchezea Yanga, tena mwamuita, oh, njoo kwenye mkataba tuje tumalizane au nini. Hivi kweli haja akilini mtu mwamdhi yake mumtukana mama yake, alafu tena aje kuchezea hiyo timu? Huo mtu sitakuwa mwenda azimu sasa. Hawezi kufanya kitu kama hicho. Ndio.
Anakuambia kwamba hana tatizo na Young African na wala pia hana tatizo na mashabiki wa Yanga, lakini tatizo lake kubwa lipo kwa rais wa klabu Engineer Hersi. Akiondoka Yanga anakwambia mimi nitarudi tena kuchezea timu ya wananchi.
Ngoja nikuulize swali moja. Rais pale yule wa Yanga Engineer Hersi ndio kila kitu? Kwenye mikataba, kwenye kutafuta wachezaji, yes ndio kila kitu pale. Kwa hiyo yeye yule lazima awe na nini na uhasama naye, kwa sababu yeye yule hoja yake hawezi kuipeleka kwa nani? Kwa Arafat, wala hawezi kuipeleka kwa Ali Kamwe. Lazima mtafute Engineer Hersi. Bosi mwenyewe mkubwa anapata nini? Information kutoka kwa nani? Kwa Engineer Hersi. Ndio maana kwa rais wa nini? Wa timu. Kazi yake yeye ni kufanyaje? Kuna manage na everything pale ambayo vinafanyika katika ile timu. Sasa yeye mtu anakufuata aliyekuwa mletea mama wa dharau, wamkwepesha kwepesha hela yake, mara umpeleke huku mzungushe hivi, mtu atakuwa na furaha naye? Ndio kitu kinachotokea. Ndio maana akasema mimi sina tatizo na Yanga, sina tatizo na mashabiki. Na nilipata kusema interview zangu za nyuma, kama watu wanaangalia wanafuatilia, nilishawahi kuambia kwamba huyu mtu hana tatizo na nyinyi, hana tatizo na Yanga wala nini, hata kesho aweza karudi. Lakini tatizo lake lipo kwa nani? Kwa uongozi, management.
Anakwambia hata leo Hersi akiondoka anaweza kuja kwenda kucheza hata bure Yanga.
Kwa sababu yule mtu ambaye yupo ambaye anamwekea vikwazo hayupo. Hata wewe ukiwekwa vikwazo kwenye nyumba fulani huwezi kwenda kukaa, lakini ukiwaambia bana yule mtu kahama, unaweza kwenda kupanga kwenye ile nyumba kwa sababu yule mtu wa vurugu hayupo. Kwa hiyo ndio hicho kitu kilichotokea mfano wake. Kwa hiyo yeye yule nani engineer akiondoka yeye anaweza karudi, lakini kama yupo hebu mpeni stake zake basi afanye maisha yake mengine, kwa sababu msinganganie kitu. Basi kama kulipa hizo fidia alipe sijui milioni 500, milioni 100, mwambieni, kwa sababu ule pale mwataka mtu atumikie mkataba. Kwa nini? Akirudi akipata na tatizo akifa tusemeje? Akija akapata matatizo mengine huko karudi kambini, nyinyi mtajibuje? Mtakuwa la kujibu hamna. La, sasa sisi tutazani nyinyi ndio mmefanya nini? Mmefanya kitu kwa sababu mmemlazimisha arudi. Mwacheni, hata likimtokea la kumtokea, wajue yuko nje ya nini? Yuko nje ya hiyo sehemu yenu.
Brother, mnadhani kuna nini? Kuna chengine zaidi ya hapo au shida ni mkataba? Maana inaonekana ni vita ambayo imehama ya watu wawili sasa, kati ya Feisal na rais wa klabu, sio Feisal na Yanga tena.
Chengine kinachokuja ni kwamba yani wao wanadhani kwamba yule mtu kuna nyuma au kuna watu ambao wanamtaka au kuna timu ambayo inamtaka. Ndio dhana zao. Ndio maana wanamwekea hivi vikwazo kwamba labda Simba wanaweza kumchukua, ni mahasimu wetu, labda Azam wanaweza kumchukua hivi. Ndio maana vikwazo vinakuwa vingi. Lakini kwamba wangezani hivyo kwamba hamna mtu yoyote anayekuja kumchukua na nini, vikwazo visingekuwa vingi. Leo hii angeachiliwa Feisal akafanya mambo yake. Lakini tunaomba huyu kijana pia taifa linamtegemea. Na huyu kijana anahitajika afanye nini? Afanye mambo katika taifa letu na karia yake. Kama hivyo wazee kama hivyo wanaumwa, umeona, na yule ni muhimili wa familia. Hebu mpeni kwanza chance afanyaje? Aende akatafute maisha mengine. Wamecheza kina Msuva leo hii wako Wydad wamecheza wakaenda wakashinda timu nyingine. Mbona wameki fresh tu? Lakini kwa nini yule? Kwa nini mnamwekea vikwazo? Kama vikwazo wewe kuondoka si mumruhusu? Kama alikuwa mna sawa mnania naye, kwa nini mnampa nini scandal za ajabu ajabu? Mngemtreat ni like kama mnamtreat like kama mtu ambaye ana thamani. Mngemtreat kama mtu ana thamani, sijaona kama angeondoka. Leo Clatous Chama yule aliondoka Simba karudi kwa mapenzi. Kwa sababu alimtreat vizuri, kakaa, kaondoka, kauzwa, wala kumwekea mjadala wote, wala kumwekea nini rumors zote. Kaenda kule kaona kule hali ni mbaya, karudi, kapokelewa na inaendelea na anashine. Kwa nini watu msingefanya kama hivyo? Ni kawaida kwa mchezaji kuondoka. Leo Miquissone hayupo na akafanya vitu vizuri, lakini Simba still bado wanampenda. Lakini msimuondeshe mtu afu baadaye mkaja mkamchukia mkamjenga vitu. Hebu mkiongea vitu waongee na vile vya ukweli, wasiongee tu kwamba vitu vya uongo ni wazirishe na vile vya ukweli. So uongee tu kwa upande wenu.
Inatafsiriwa kama anachafua brandi ya viongozi na mwekezaji wa Yanga.
Hakumchafua pale brandi wala kumchafua mtu yoyote.
Anamshusha CV ya kwamba aonekane hivi na baadhi ya mashabiki wa Yanga.
Hakumshusha nini CV nani mwekezaji. Yeye mwekezaji alisema tu, mimi sina tatizo na mwekezaji. Yeye hakunipokelea simu na mimi sikumpokelea simu. Kuna tatizo? Wewe umepigwa simu hujapokea, wewe umempigia mtu simu hujapokea. Kuna tatizo? Hakuna tatizo. Yeye ana tatizo na nini? Brand wala hajaishusha kwa sababu hakumtukana wala kumdhihaki. Yeye mtu yule mwingine ambaye alimdhihaki na kumnini ndo alimuongelea na akamwambia akaongea ukweli wake. Si mnataka aongee ukweli? Sasa kaongea ukweli unaonekana mbaya. Sasa fanyeje? Akikaa kimya unaonekana anadharau. Acha ongee kweli mambo yaende.
Eti Feisal hana washauri, hata familia yake hamshauri vizuri.
Sasa hiyo familia ambayo imshauri vizuri ndio inamshauri aende huko ambapo akapata hiyo haki yake. Huko kushauriwa vizuri ndio huko sasa kashauriwa ili aongee ule ukweli. Kwa sababu si ana ushauri na yuko kimya, ushauri ndio huo. Lakini tu asiongee maneno kwamba ana ushauri. Ushauri wanao. Ndio maana mpaka leo anadai haki yake aondoke.
Kupitia jambo hilo, Haji Sunday Manara ameonekana kuwasha moto kwelikweli na kutetea viongozi.